Amina, amina, amina. Tumaini letu lipo kwa Mungu. Tumaini letu lipo kwa Mungu, tunamshukuru Mungu. Tumaini letu lipo kwa Mungu, tunamshukuru Mungu. Tunakuomba Mungu turehemu sisi watoto wako. Pale tunapojikwaa kwako, tunaomba uturejeshe kwako. Turehemu, tusamehe makosa yetu. Pale tunapojikwaa, kwa kuwa ndio Baba wetu, ndio Mungu wetu, ndio mlinzi wetu. Hatuna pengine pa kukimbilia zaidi ya kwako. Kwa kuwa wewe ndio mlinzi, ndio muumba mbingu na nchi, na vitu vyote vinatoka kwako. Sisi ni watoto wako. Tunakuomba Baba utupokee kwa upendo wako mkuu uliotukuka zaidi ya utukufu. Amina. Tunaangazia kitabu cha Warumi leo. Tunaangazia kitabu cha Warumi. Tunaangazia kitabu cha Warumi. Somo lililopita tuliangazia kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 14. Na tuliangazia kitabu cha Malaki hicho hicho sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 9. Ingawa tafakari yake bado, tutaomba Mungu atuongoze, tutaweza kuparejea kadri ya upendo wa Mungu Baba atakavyotuongoza, kwa kuwa yeye ndio kila kitu, tunamtegemea yeye. Amina. Leo tutaangazia kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tutaangazia kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kitabu cha Warumi. Tunaomba Mungu atuongoze kwa tafakari, kwa sababu kila kitu kinatoka kwake. Yeye ndiye anayetuwezesha kila jambo. Kwa akili zetu, kwa ufahamu wetu hatuwezi, ila kwa msaada wa Mungu Baba akitushikilia kwa upendo wake mkuu uliotukuka. Amina. Imetupasa tumwabudu yeye tu. Amina. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 7. Nasoma kama ilivyoandikwa. Kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu. Kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu. Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo, amwasiye mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Nao washindanao watajipatia hukumu, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi, wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mnalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu. Wakidumu katika kazi hiyo hiyo, wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Hapa tunaona tafakari ya Mungu kwa mwongozo wa Mungu. Tunaiona tafakari ya Mungu kwa mwongozo wa Mungu. Kila mtu anaitii mamlaka iliyo kuu. Ni mamlaka ipi inayozungumziwa hapa? Kila mtu anaitii mamlaka iliyo kuu. Ni mamlaka ipi inayozungumziwa hapa? Kila mtu anaitii mamlaka iliyo kuu. Tunaomba tafakari Ili neno la Mungu kwa msaada wa Mungu atuongoze tuweze kulielewa kusudi la Mungu alilokusudia. Alilokusudia. Nitasoma mstari wa kwanza. Kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana kuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyo imeamriwa na Mungu. Majibu, ili tuweze kuiona mamlaka iliyo kuu, anayezungumza mwenye mamlaka hapa ni nani? Anayezungumza mwenye mamlaka hapa ni nani? Nitaenda mstari wa tatu. Nitaenda mstari wa tatu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa kwake. Fanya mema nawe utapata sifa kwake. Ukishafanya mema utapata sifa kwake. Huyo utakayepata sifa kwake ni nani? Fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Mtu mwenye mamlaka anayezungumziwa hapa ni mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, yule anayesimama katika njia ya haki kwa utimilifu wa Mungu Baba, kwa msaada wa Mungu, kwa msaada wa Mungu. Kwa uchache tumepata pa kuanzia kwa tafakari ya neno la Mungu. Kwa tafakari ya neno la Mungu. Anaposema kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, nayo iliyopo imeamriwa na Mungu. Hapa wanaozungumza wenye mamlaka ni watumishi wa Mungu waliosimama katika njia yake, wanaohubiri ukweli yote ya Mungu, watumishi wa Mungu wanaosimama katika njia yake ni watumishi wa Mungu, ni watumishi wa Mungu. Na waombeni sura isome kwa kurudia zaidi ya hata mara 100. Kimuomba Mungu akuongoze, kimuomba Mungu akuongoze. Majibu yako hapa hapa, majibu yako hapa hapa. Mwenye mamlaka ni nani anayezungumziwa hapa? Ni mtu wa aina gani? Unaanzia sura 13 mstari wa 3. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Jibu naanza kulipatia, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Ukifanya mema utapata sifa kwake. Kwa nani? Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Ina maana yeye ni kiongozi wako wa imani, kukuelekeza yale unayopaswa kuyafanya wapo hapa duniani ambayo Mungu anayaagiza. Kwa hiyo uweze kuenenda, uweze kuenenda. Wenye mamlaka ni viongozi wa imani, watumishi wa Mungu walioamua kumtumikia Mungu kwa njia ya haki. Au ndio wenye mamlaka, wao wakiwa kama ni kielelezo kwa mfano wa wengine. Au ndio wenye mamlaka wanaozungumziwa hapa, wala sio watu wengine. Kila mmoja hapa amezungumziwa kwenye Biblia katika sehemu kwa sehemu yake, ila kwa hapa ni watumishi wa Mungu walioamua kumtumikia Mungu, kulifundisha neno la Mungu kwa viumbe wake. Na waombeni, someni hii sura kwa msaada wa Mungu akiwaongoza hata zaidi ya mara 120. Someni kwa kurudia, tusichoke wote kwa kuirudia kwa tafakari, kwa mwongozo wa Mungu.
Kwa kuanzia nimeamua nianzie hapa. Fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Yeye ni kiongozi kwako kwa imani, anayekuelekeza njia ya Mungu ikupasaye kuenenda. Watumishi wa Mungu wale wanaosimama katika njia yake, au ndio wenye mamlaka, au ndio wenye mamlaka. Kila mtu anaitii mamlaka iliyo kuu, sio mamlaka nyingine mnayoidhania, ni ya watumishi wa Mungu na wale tu wanaomtumikia Mungu katika njia ya kweli na ya haki. Hao ndio wanaozungumziwa hapa. Tusome neno la Mungu kwa tafakari, kwa msaada wake, akituongoza yeye, akituongoza yeye Mungu. Na unapoendelea, nitaendelea kidogo. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu.